Ushafika mlangoni?
Nimeshafika mke wangu, fungua niingie.
Sasa nilikuwa nahitaji pemba na ndimu na limao.
Jamani, si nitakuchukulia hata baadaye, maana yake ndo nimefika.
Hamna bana, mimi nataka pemba na ndimu na limao. Naomba tu kaniletee hapo sokoni mara moja.
Si jamani, nimechoka, nilikuwa kazini.
Nakuomba jamani kaniletee.
Usifungue. Kata. Halo? Halo? Nifungulie mimi hata maji. Jamani, usumbufu huu.
Sijui ameshafika huko. Ameshafika mbali. Halo?
Halo mke wangu.
Umeshapanda hiyo bodaboda?
Ndo niko hapa chini tayari kwenye kituo cha daladala hapa, bodaboda nimeshachukua.
Jamani, hebu njoo kwanza mara moja. Unaendaje tena kupanda bodaboda wakati hata hujaingia ndani?
Si umefika umenizuia, umeniambia nikufuatie ndimu
Kweli.
na hizi limao na pemba.
Kweli nimekwambia hivyo?
Si umeniambia hivyo ukakataa na nisiingie ndani, nataka ninywe na maji. Yaani mke wangu si umekuaje tu. Hiyo mimba inakufanyaje?
Hapa nimesa. Basi njoo kwanza nikuone kwanza. Njoo kwanza hapa nyumbani tuonane kwanza mara moja.
Si nataka nije na hivi vitu sasa. Ukinisumbua tena.
Hamna we, hamna, njoo tu.
Jamani.
Maneno. Mtoto anacheza huyu.
Rudi.
Kashafika. Nipigie simu. Halo. Umeshafika?
Nimefika, fungua mlango mke wangu.
Hivyo vitu unavyopemba na hiyo limao na ndimu.
Si umenizuia, umeniambia nirudi kwanza.
Jamani, mimi nimekwambia urudi saa ngapi?
Jamani. Mke wangu mbona unanitesa hivyo jamani? Kweli hiyo mimba kweli ndio zinakuwa hivyo kweli?
Yaani mpaka nakanyaga sasa huku tumboni jamani. Mimi nimekwambia urudi saa ngapi?
Jamani.
Naomba uniletee hivyo vitu kwanza jamani.
Kwa hiyo nirudi tena.
Unakujaje? Rudi kaniletee.
Jamani. Wanawake nyinyi, mnachokifanya sio cha kweli. Ni sio, hakitoki ndani, mnajifanyisha kama kweli kwamba unachukia mume wako, hutaki hata kumuona. Unabagua vitu vyakula, unataka ndimu, unataka limao, unataka maembe mabichi. Mbona hambagui fedha? Mbona haukatai bana, hii 10,000 sitaki, mimba yangu imechukia 10,000. Mbona hamzichukii fedha nyinyi? Hamna, tumeshawashtukia nyinyi ni waongo. Nyinyi ni waongo, nyinyi ni watabishaji wa watu. Tunawashauri, tunawaomba, acheni, acheni, rudini kwenye msingi mzuri wa maisha yenu. Mbona mimi mke wangu, mbona hakufanya hayo? Mbona hakufanya hayo? Amepungukiwa nini jamani? Acheni, tunawaomba ili mdumishe amani katika ndoa yenu, na mwanaume basi afanye kazi yake kwa amani. Msifanye hayo. Tunawashauri kwa neema na kwa mkono na kwa neno la Mungu, tunawaomba msifanye hayo, rudini kwenye nafasi zenu.
Sisi ni wasaidizi.
Nyinyi ni wasaidizi na sio wasaidizi wa usumbufu, wasaidizi wa ustawi wa ndoa, sio kusumbua au kuhangaisha eti ndio unaona baby sio ni hamna hayo, hapana. Wewe rudi ufanye mambo ambayo ni sahihi yatakayoleta amani kwenye ndoa yako. Na mchungaji, una cha kuongezea?